Jeshi la Polisi mkoani Pwani linaendelea kumsaka mtuhumiwa aliyehusika na mauaji ya mtoto wa shule Rachel Michael Thomas. Huyu alikuwa na miaka 7, Mkristo Msukuma, mwanafunzi wa shule ya msingi Misugusugu akisoma darasa la pili, ambaye alipatwa na umauti baada ya kubakwa na kuuawa na huyu mtuhumiwa akiwa nyumbani kwa mtuhumiwa.
Hiyo siku ilipofika saa 12 jioni, nafunga sasa ili niende wapi? Nyumbani. Huyu ndugu yangu akanipigia simu, huku mama yupo tu huyu mmoja, huyu Rachel naye huko? Nikamwambia hapana. Anasema huku hajafika. Hajafika. Basi mimi nafunga sasa hivi niko njiani nakuja mida ya jioni. Kufika nyumbani kweli naambiwa mtoto hajaonekana. Tukamuita sasa huyu mjukuu wake na mzee Mganda ambaye walikuwa naye shule, waliondoka naye shuleni. Tukamuuliza, huyu mtoto Rachel mlikuwa naye shuleni? Akasema sisi tuliondoka hapa na Rachel kweli, lakini tulipofika maeneo ya pale kwa mjomba, yani ile eneo anafahamika mjomba au Ngosha, Rachel mjomba akasema njooni mchukue miwa. Unaona? Basi Rachel tukawa tumeshuka, lakini mimi nikawa nimesimama huku barabarani. Rachel akawa ameingia wapi? Ameenda pale kwa mjomba.
Siku ya tukio ni siku ambayo mama yake mida saa 2 kasoro alinipigia simu kwamba binti yake hajaonekana nyumbani kuanzia mida ya saa 4. Kwa hiyo baada ya kunipigia simu muda huo, na mimi nikamuuliza mtoto wangu ambaye anasoma naye kwamba mwenzio huyu Rachel yuko wapi? Akajibu kwamba hakumuona shuleni siku hiyo, na hata wakati wa kutoka alipita darasani kwake, na alipofika darasani kwake hakumuona. Kwa hiyo siku hiyo hakumuona shuleni. Labda tukamuulize Lucy ambaye pia ni miongoni mwa watoto ambao wanasoma naye darasa la pili. Kwa hiyo tukatoka nyumbani na mtoto wangu nikiwa na mke wangu hadi kwa nyumba ya jirani ambapo ni kwa kina huyu Lucy ambaye anasoma naye pia darasa la pili. Baada ya kufika pale tukamuuliza Lucy, akasema kwamba wakati wanaenda shule mida hiyo ya saa 4 walipofika kwa mtu anaitwa Ngosha ambaye ni kama nusu kilomita hivi, akasema kwamba anaenda kuomba miwa kwa Ngosha. Kwa hiyo alipoingia kwa Ngosha, yeye akabaki pale nje kumsubiria, akamuita lakini bado hakutoka. Yeye akaamua kwenda shule na akamwacha hapo. Kwa alipofika shule hakumuona. Kwa hiyo ndipo ikatoka na mke wangu tukaelekea kwenye tukio hapo kwenye nyumba ya Ngosha. Nikapiga simu mama kwamba tukutane hapo kwa Ngosha. Tulipofika pale kwa Ngosha nao wakati wameshafika pale kwa Ngosha. Lakini katika upekuzi wa haraka haraka tu ule wa kawaida kumulika tochi ule usiku, tukaona nyayo za mtoto ambao zinaingia kwenye nyumba ya Ngosha mida hiyo, na tukafanya upekuzi wa haraka haraka pale na kumtafuta mwenye nyumba ambaye ni Ngosha, akawa hayupo. Tukatuma watu kwenda kumtafuta kwenye video vyake vya anapopenda kukaa, lakini hawakumpata kwa muda ule. Akaja jirani mwingine ambaye anaitwa Sejua, tukampigia simu kwa simu kupitia kwa Sejua, akawa hapatikani pia. Kwa hiyo tukakaa pale almost kama dakika 45 kwenda 50 kwa lisaa zima hivi. Tukaamua kuwaita wajumbe, walikuwepo, tukaamua kuambia wajumbe kwamba fungue ule mlango wa Ngosha maana ulikuwa hujabanwa. Na tulipoingia ndani kufungua mlango tukuta mwili wa mtoto ukiwa umenyongwa na akiwa ameshafariki dunia.
Baada ya hapo.
Baada ya hapo tukaamua kupiga simu polisi, na mida ya saa 5 polisi wakawa wamefika kwa ajili ya kufanya mwendelezo wao wa kipolisi, kupiga picha na taratibu zao za kipolisi na kuchukua mwili kwa ajili ya kwenda nao moto.